Labda kimetokea ambacho ni kazi ya mwalimu. Problem ambayo Watanzania wengi wamefanya sasa hivi, hasa tangu hii mitandao mingi kuanzishwa, inanikera kera sana, kwa sababu kila mmoja anatoa comment zake kama vile na wenyewe ni makocha. Technical issues zote ni lazima tuheshimu, tuwaachie ma technician kama mlivyo nyinyi watangazaji wa television na radio tu. Kila mtu tu kwa sababu anaweza kuongea akawa mtangazaji wakati hana journalism experience, hajajifunza mambo ya journalism wala nini. Kwa hiyo hayo ndio matatizo tunapata. Kwa hiyo haya matokeo ni ya kawaida katika mpira wa miguu, kwamba lazima wakati mwingine timu yako utaona ina Nigeria imetolewa kwenye mashindano ya AFCON, wewe ushangae hiyo watu.
Lakini kocha amefukuzwa, Rage.
Hiyo weakness ya kufukuza kocha, huyu kocha utamfukuzaje mapema namna hii? Itakuwa ni makosa makubwa kabisa. Mimi ninachosema tu ni kwamba bado Simba wana nafasi, wanaweza wakajirudi wakafanya vizuri. Mimi sijakata tamaa kabisa, na moja ya mambo yangu makubwa mimi katika Mungu amenijalia huwa sikati tamaa kwa jambo lolote, na ndio maana wakati ule nilipata hasira, maneno kama haya mnayosema sema haya, nikawapiga Yanga siku ya fainali bao 5-0 na nikachukua ubingwa kwao. Kwa hiyo usio ukashangaa na wewe tukaja tukampiga tena Yanga 5 tukachukua ubingwa kwao. Maanake haya maneno sisi yanatukera haya, hatufurahii hata kidogo.
Na pengine la mwisho, Ismail Aden Rage, kwa upande kumekuwa na taarifa ama kumekuwa na tetesi, kumekuwa na wanachama wakilalamikia pengine hujuma, pengine mahusiano mazuri na TFF. Wewe unaionaje hii picha? Kwa mfano tumeona issue ya Babra juzi, baadhi ya watu wanahusisha kwamba hakuna mahusiano mazuri kwa sababu ya masuala ya kiuwekezaji, sio ya GSF, vitu kama hivyo. Wewe unahisi kwamba inaharibu atmosphere wakati mwingine na watu kuanza kuhisi kwamba maybe kuna mazingira fulani hayako rafiki kwa upande wa Simba na shirikisho, ama unafikiri kwamba
TFF wanacheza nafasi gani watuzuie sisi tusishinde? TFF hawako hata kwenye Premier League, hawasimamii wao. Bodi ya ligi ndio inasimamia, na bodi ya ligi inaongozwa pamoja na viongozi wa Simba na timu zingine. Ni bodi yao wenyewe vilabu ndio inaongoza mashindano haya, ndio inayopanga ratiba, ndio inayoangalia.